Muhammad yupo, basi ajue Muhammad leo imekufa. Lakini yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu na anajua kwamba haki ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni ya kwake, basi ajue kabisa kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yu hai na wala Mwenyezi Mungu hafi. Na haya maneno ya Dr. Muhammad Ali An-Nibalis hafidhahullah, anasema idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha kana Allahu alayka faman ma'aka wa idha hafidhaka Allahu faman yadhurruka wa idha takhalla Allahu anka faqad aslamaka ila aduwika. Siku zote Mwenyezi Mungu ukiwa pamoja naye hakuna yeyote ambaye anaweza kuja kukushambulia bi ai hali min al-ahwal. Sasa Sayyidina Abu Bakar anawaambia inna Muhammadan qad mata, Muhammad amekufa na wala hakuna ujanja. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawasomea aya bana, jamani, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Lakini Muhammad huyu kwamba yeye awe anataka vyovyote, kwa sababu innaka mayitun wa innahum mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun, kwamba Muhammad amekufa na kila mmoja katika sisi anafanya nini? Atakufa. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu akakubali kutokamana na hali ile kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufa. Siku moja baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatembea Sayyidina Umar bin Khattab akiwa na Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Umar akamkumbusha Abdullah ibn Abbas, akamwambia, atakur, unakumbuka wewe Abdullah ibn Abbas, yauma tufiya Sayyidina Muhammad, siku ambayo ilikufa Mtume Muhammad, hali ambayo iliyotokea kati yangu mimi na kuambia watu kwamba inna Muhammada qad dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa ila rabbih wa sawfa yarja. Haya ndio maneno ya nani? Sayyidina Umar bin Khattab. Muhammad ameenda kwa Mola wake na atarejea kama alivyokwenda Musa na kurejea. Akasema, atadri limadha qultu dhalik, unajua kwa nini mimi nilisema maneno hayo? Akasema, wallahi ana la adri, mimi sijui. Akasema, mimi maneno hayo niliyosema ni kutokamana na aya yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, kwamba nyinyi huu umma Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu ameufanya ni umma wakati kwa wakati, ni umma ambao utasimama kutoa ushahidi kuanzia wakati wa Nabii Nuh kuja wakati mpaka wakati wa Nabii Isa alayhi salam, na Mtume Muhammad atakuja kuwa ni shahidi wa nyuma zote. Kwa tamko lile alaikum, mimi lilinipa shaka sana Sayyidina Umar, vipi Mtume Muhammad afe alafu aje kutoa ushahidi wa maisha yetu sisi? Ataweza vipi katika jambo la namna hiyo? Kuonewa alaikum, sikukubaliana kwamba mtume amekufa kwa sababu nilijua kwamba mtu akishakufa maana yake hawezi kuyajua yale ambayo yatakayoendelea. Ndiyo maana nikasema kwamba Muhammad bado hajafa na wala hatakufa mpaka siku kiyama kitakaposimama. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, vipi utakapoletwa siku hiyo ya kiyama kila umma na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, wewe Muhammad uje kuwa ni shahidi wa nyuma zote. Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti aliandika tafsiri Adwa al-Bayan fi idahi al-Quran bil-Quran, anasema inna salata ala sayyidina Muhammad, hakika ile swala unaposimama kumsalia Mtume Muhammad, tuaddu min birri, inahesabiwa ni kama vile au tuaddu min birri rajuli li abi, inahesabiwa ni kama mtu umemfanyia wema baba yako. Lianna almalaikata alladhi yablughu salata an-nas ila sayyidina Muhammad, kuna malaika maalumu kazi yake huchukua sala za watu na kumpelekea Mtume Muhammad. Wayaqul, akifika mbele ya Mtume anasema ya Muhammad, ewe Muhammad, inna fulana ibn fulani yusalli alayka, Hakika fulani mtoto wa fulani huko duniani anakusalia wewe Muhammad. Fayakunu sababa lidhikri ismi abika inda rasulillah, inakuwa ni sababu ya jina la baba yako kutajwa mbele ya Mtume Muhammad. Wa hadha huwa a'zamu albirri min kulli shay'in, hakuna wema uliokuwa mkubwa kama jina la baba yako kutajwa mbele ya Mtume Muhammad. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kazi yake kubwa Mtume Muhammad ni kuja kuwatoa watu katika kiza na watu kuja kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadaiya ila Allah biidhnihi, na kazi yako kubwa Muhammad ni kuwalingania watu biidhnihi. Kuwalingania watu kwa nani? Kwa Allah biidhnihi. Hapa ndio kuna maana sasa. Maulama wanasema yoyote huwezi kufika katika maksudio ya aina yoyote bila kuwa na idhni. Ndio maana mashekhe wote, Imam al-Bukhari, Imam al-Muslim, kadha wa kadha wa ahlul majalla, wa mashekhe wote wanaojua duniani hawakuweza kupata mafanikio isipokuwa ni pale walipopewa ijaza na nani? Na mashekhe zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wadaiya ila Allah biidhnihi, lingania kwa Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu, majibu yake sirajan munira, utakuwa ni taa yenye kutoa nini? Mwanga. Kuna wewe leo kama kijana unasoma, umemaliza kusoma, nenda kwa shekhe wako akupe idhni. Ukipata idhni kwa shekhe wako utakuwa ni sirajan munira, utakuwa ni taa katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utawaangazia watu. Lakini kama leo umesoma elimu yako, wale mashekhe wako hawajui, hii sirajan munira rafiki yangu wala haikuhusu, kwa sababu utafanya nini? Ile idhni. Katukuzwa Mtume na Allah, kapendwa na Allah, lakini kila jambo haliendi isipokuwa kwa idhni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, Sheikh Masudi akasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, yani Mwenyezi Mungu utajo ulikuwa mwingi. Al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah anasema tafaqalu halawatan fi thalathati al-ashya, tafuteni utamu katika mambo mangapi? Matatu. Mambo matatu pekee yake ndio utamu katika dunia. Biriani kadha wa kadha, yote hayana utamu. Tafaqalu halawatan fi thalathati al-ashya, mambo matatu ndio yana utamu katika dunia. Jambo la kwanza, wallahi fi salat, katika nini? Katika sala. Sala ina utamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati wa sala kabla hujaingia anamwambia ya Bilal, arihna ya Bilal, ewe Bilal, tunataka utupe starehe. Kwa nini? Katika sala kuna kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amekupa nafasi tano kukutana naye kwa siku, lakini rais anaweza akatawala nchi katika dakika 10 usiweze kukutana naye hata siku moja. Innama huwa Allahu jalla jalaluhu subhanahu. Bakr ibn Madhan rahimahullah anasema man mithluka ya ibn Adam, ni nani ana mfano kama wewe mwanadamu? Idha aradta an tadkhula ila maulaka dakhalta, ukitaka kuingia kwa Mola wako umeingia bighairi idhni, pasipokuwa na nini? Na idhni. Akasema jambo la kwanza, tasbaghul wudhu'a, chukua udhu wako, watusalli rak'ataini, usali raka ngapi? Mbili. Fahinaidhin qad dakhalta ila maulaka bighairi idhni, utakuwa umekwenda kuzungumza na Allah pasipokuwa na idhni. Utamu wa kwanza katika nini? Katika sala. Katika sala ukisimama ni wewe na Allah moja kwa moja, hakuna suratul Umara wala kuna kadha wa kadha, maana yake umeingia katika mamlaka yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafaqalu halawata fi thalathati ashya. Jambo la kwanza tumesema katika nini? Fi salati, katika nini? Katika sala. Na maulama wanasema fi salati ni sala ya Mwenyezi Mungu na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulama wanazungumza, wallahi inna dua, dua ya aina yoyote unayojua wewe, ma baina radd ma baina radd wal qabul, dua yoyote unapomwomba Mwenyezi Mungu, dua hiyo ipo kati ya kukubaliwa au kukataliwa. Illa salata ala sayyidina Muhammad, sala ya Bwana Mtume Muhammad haina rad. Hiyo ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu ameshaipokea. Hiyo ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiweka. Kwa sababu gani? Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yaakul.
Mungu hali wala yashrab, wala Mungu hanywi. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun, mimi sina shida ya riziki. Antum fuqara'un ila Allah, nyinyi ndio wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini illa salatan ala sayyidina Muhammad, sala mtume haina mabaina radd wal qabul, hiyo ni moja kwa moja, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ameshawekea nini? Amewekea baraka. Jambo la pili, fi dhikrillah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu kuna nini? Kuna utamu. Jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu kuna nini? Kuna utamu. Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurkum, mkinitaja mimi Allah basi na mimi nakutajeni. Hivi leo kama Mheshimiwa Rais wa Tanzania ahutubie nchi alafu akasema hakika Tanzania kuna kijana fulani Kariakoo mtaa fulani, kijana yule mimi namwamini sana, nampenda, kesho dili zote za Dar es Salaam zitakuja kwako, kwa sababu watu watajua upo karibu na nani? Na mfalme. Fadhkuruni adhkurukum, mkinitaja mimi Allah, mimi Allah nitakutajeni. Subhanallah. Thabit ibn Bunyan siku moja anawaambia wanafunzi wake, aliyosema hal taarifuna mata yadhkuruni rabbi, nyinyi wanafunzi wangu mnajua ni wakati gani Mungu ananitaja mimi? Qala wallahi nahnu la na'rifu ya sheikh, sisi hatujui. Akwamba wallahi inni, mimi la a'rif, najua zaidi, mata yadhkuruni rabbi, ni wakati gani Mwenyezi Mungu ananitaja mimi. Faqala wallahi ana idha dhakartu rabbi fa innahu yadhkuruni, mimi nikimtaja Mungu basi Mwenyezi Mungu pia na mimi ananitaja. Hii ni baraka iliyokuwa kubwa sana, na ndio maana maulama wanasema hunaka fihi thalathu mawatin anna Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi kama yusalli ala sayyidina Muhammad. Kuna sehemu tatu Mwenyezi Mungu anamsalia mja wake kama anavyomsalia Mtume Muhammad. Sehemu gani ya kwanza? Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Majibu, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kama ilivyokuja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ukimtaja Mungu pia Mwenyezi Mungu na yeye anakusalia kama anavyomsalia Mtume Muhammad. Ya subhanallah. Jambo la pili, Mungu anakutaja sehemu, Mwenyezi Mungu anakusalia sehemu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man salla alayya salatan wahidatan salla Allahu biha ashara marra. Ukimsalia mara moja Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10.
Sallallahu ala
Na hapa
Sayyidina Muhammad, itikieni.
Al-Imam Jamaluddin, ayu Al-Imam Jamaluddin Al-Qasimi hafidhahu Allah, ana maneno pia naye anasema pale Mungu aliposema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi Allah na mimi nitakutajeni, lakini lam yubayyin Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu hakubainisha atakutaja mara ngapi. Subhanallah. Fadhkuruni adhkurukum, Allah subhanahu wa ta'ala lam yakul adhkurukum 10 marra wala 20 marra. Mungu hakusema nakutajeni mara moja mara 10, la. Lakini katika kumtaja Mtume Muhammad akasema wallahi idha sallaita ala habibi Muhammad fa inni usalli alayka 10 marrat, ukimsalia Muhammad mimi nitakusalia mara 10. Maulama wanasema kaanna Allah yaqul ya abdi idha athnaita alayya marratan wahida athnaituka marratan wahida, ukinisifu mimi Mungu mara moja na mimi nitakusifu mara moja. Wa idha athnaita ala habibi Muhammad marra wa ana athni alayka 10 marra, mara moja tu Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Hii ni sehemu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakusalia. Sehemu ya tatu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashir sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Majibu yake ulaika alayhim salawatu. Hiyo ni jamu ya nini? Ya swala, si mara moja. Ukiwa na subira katika mitihani amekujaribia Mwenyezi Mungu kayabeba kila aina ya mtihani ukaushika na ukasema mtihani huu haukunipata isipokuwa ni Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, Hao ndio wao wanapata sala nyingi, kwa maana baraka na rehema nyingi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya Mwenyezi Mungu anayafanya ni kutuonesha ubora na utukufu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, baada ya kusikia maneno kutoka kwa shekhe wetu, sasa hivi moja kwa moja bila kuchelewesha wakati, kasida za Imam.